Kamili za jioni. Karibu sana msikilizaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hiki ni kipindi cha Ni Wakati Wako, kipindi ambacho kinakupa wasaa mzuri wa wewe kutambua mambo mbalimbali kuhusiana na suala zima la afya. 0735018440 unaweza ukapiga simu yako, laini yangu iko wazi, na ukauliza swali lolote kwa daktari hapa na akakujibu kwa uzuri kabisa. Daktari, kuna kitu tulikuwa tunazungumza hapa off mic, nadhani unaweza ukatuambia.
Naam,
Kuna hii ambayo unakuta mtu tuseme katika kipindi, tuseme kuna kipindi haoni zile siku zake, alafu akipima tuseme kuna wengine wanakuwa na wasiwasi, anachukua kipimo kile cha ujauzito anapima, mistari inapita miwili, alafu mwisho wa siku baadaye inakuja inaonekana hakuna jambo.
asante sana. Siku zake za hedhi. Eh, naam, UPT. Naam, naam.
Hapa inakuwaje?
Asante sana kwa sababu tumeanza kwenye kipengele cha dalili, ngoja twende moja kwa moja katika dalili za vimbe kwenye kizazi, yani uterine fibroids au uterine myoma.
Kabisa.
Dalili zake ni kwamba hizi huwa zina kawaida ya kuwa na dalili zote za ujauzito. Yaani hizi vimbe zina dalili zote za ujauzito. Unakuta mwanamke huyu inaweza ikapita hata miezi miwili mitatu hazioni siku zake za hedhi, ikaanza kumshtua, akaenda kuchukua kile kipimo cha UPT cha kupima nini mkojo, inachora mistari miwili kabisa.
Kama ana ujauzito.
Ehe, na anapata dalili zote za ujauzito, tumbo linaendelea kukua taratibu. Anapata kichefuchefu, maziwa yanajaa au yanauma. Naam, dalili zote za ujauzito anakuwa nazo, lakini kumbe ana vimbe. Kwa hiyo vimbe hizi pia zina kawaida ya kuwa na dalili zote za ujauzito. Kinachowashtua wengi, unakuta ikipita labda miezi miwili mitatu na ameshapima kule, amesha jifariji kwamba ni mjamzito.
Mistari miwili ana ujauzito.
Inaweza ikapita miezi minne mitano, anaanza kuziona tena hedhi. Naam, sasa hiyo huwa inawashtua wengi, wakienda kufanya ultrasound ndio inabainika, ah, bana sio ujauzito, kuna vimbe pale. Tena huwa zinakuwa kwa haraka zaidi.
Okay.
Naam,
Daktari, ngoja tupokee simu hii moja. Halo, kwenye line. Nani mwenzangu kutoka wapi? Pole sana. 0735018440 unaweza ukapiga simu yako, line yangu iko wazi na ukauliza swali lolote, kwa sababu leo tunatazamia changamoto ya uvimbe kwenye sehemu ya mji wa mimba au sehemu ya kizazi, hususan kwa mwanamke.
kizazi. Naam.
Daktari, tunaweza tukaendelea pale ambapo tumeishia.
Asante sana. Dalili kwa hiyo mimi nani tunasema hizi vimbe zina dalili zote za ujauzito, kwamba unashindwa kuona siku zako za hedhi au siku zako za hedhi zina kawaida ya kubadilika badilika. Unakuta miezi miwili hazioni, mwezi mmoja anakuja anaziona, miezi miwili mitatu inapita hazioni, au unakuta mwingine hedhi yake inaanza kubadilika.
Halo, kwenye line? Oh, naona ni changamoto.
Mtandao tako.
Tuendelee.
Naam, unakuta mwingine hedhi yake inaanza kubadilika. Kwa mwezi anaweza akaingia hedhi mara mbili au mbili au tatu. Naam. Au mwingine unakuta hazioni kabisa, au unakuta zinatoka nyingi kupita kiasi. Naam, kwa sababu kwa kawaida zinatakiwa siku za hedhi ziwe 3 mpaka 7, kwa hiyo hazitakiwi kuzidi 7. Mwingine unakuta mpaka siku 8, 10, wiki mbili bado zinatoka tu. Naam, au mwingine zinatoka siku moja tu kama matone kidogo.
Ghafla tu afu inakata.
Naam, au hazioni kabisa. Au mwingine zimetoka wiki, baada ya hapo zimekata, zimepita wiki mbili anaziona tena.
Anaona tena.
Naam, au zinaanza kutoka mabonge mabonge, zinaambatana na vipande vya nyama nyama, ambao kitaalamu tunaita grape like. Maanake inakuwa vile vipande pande kama vile vijipande vya zabibu, inakuwa hivyo. Kwa hiyo ukiona ile hedhi yako inakuwa na vipande pande vya nyama, mabonge mabonge, afu hedhi yako inabadilika badilika, kuna miezi mingine uzione siku za hedhi. Au vile vile ndugu yangu, ukiona una dalili zote za ujauzito lakini si mjamzito, naam, basi uanze kuhisi inaweza ikawa na changamoto ya nini, ya vimbe, wahi mapema. Lakini pia ukiona hedhi yako haiko sawa, wahi mapema, kwa sababu wengi wao kabla ya kupata vimbe huwa wanakuwa tayari wana matatizo ya hedhi. Kwa hiyo homoni zile zinapokuwa haziko kwenye uwiano sawa, ndivyo mwisho zinaenda kuchochea kupata na zile vimbe kuendelea kukua pale.
Imbalance.
Kwa hiyo kama una changamoto yoyote ya hedhi, jitahidi ujitibu mapema kabla hujapata hizo vimbe. Naam, lakini mwingine unakuta anapoingia anapata maumivu makali ya tumbo haswa chini ya kitovu. Pamoja na kiuno akiingia kwenye hedhi. Na mwingine sasa ndio unaona na tumbo linaendelea kukua kama vile ni mjamzito kabisa. Maziwa zile chuchu zinakuwa hizo zinajaa au zinauma. Mwingine anahisi na kichefuchefu. Na mwingine unakuta anakuwa hazioni siku zake na akipima kile kipimo. Kwa hiyo tunasema mimba, kile kipimo cha mkojo ni kipimo cha awali, lakini ukiona miezi imepita miwili mitatu, basi kajiridhishe na kwenye ultrasound.
Ndio hapo unataka ehe.
Ili ujue una ujauzito ama ni uvimbe.
Lakini kile kipimo cha mkojo tu kile UPT, kile ni kipimo cha awali. Kile ukipima usijifariji sana mpaka ujiridhishe kwenye ultrasound baada ya kupita miezi miwili mitatu. Naam.
Sawa, 0766744292. Anaitwa Joseph Bosco Sambagi kutoka Iringa Ipogolo. Anauliza kwa daktari hapa, mwanamke kabeba mimba alafu yuko katika hedhi.
Naam.
Je, ni hali nzuri? Hilo swali tuambatane na hili. Halo, kwenye line. Njema, habari za jioni. Nani mwenzangu kutoka wapi? Karibu sana Halima kutoka Mafinga.
Naam. Naam. Asante sana, asante sana. Kwa kawaida tunasema mpaka ukiona ule mrija umekatwa ulichelewa labda. Unajua, ndio maana tunasema tuwe na taratibu ya kufika kwenye vituo vya afya mara kwa mara kuchunguza afya zetu, kupata ushauri. Naam. Kwa hiyo unapoona tayari kuna dalili za ujauzito, fika mapema, pima kile kipimo cha mkojo kile cha awali. Baada ya miezi miwili mitatu kafanya ultrasound kujiridhisha, je, iko kwenye mji wa mimba au iko nje, ili kama imetunga nje iweze kusafishwa mapema tu kabla, ili isilete madhara ya kukata ule mrija, kwa sababu sio wote wanakata ule mrija. Ukiona imekatwa ni kwamba ilishakuwa tayari. Kwa hiyo ule mrija nao umeshaanza kutanuka, kwa hiyo haina jinsi, lazima ikatwe. Lakini inapokuwa ni ndogo tu inaanza, aidha mtu anapewa dawa tu au anaenda tu anasafishwa kidogo, inatoka tu bila kukata hata ule mrija. Lakini sasa ikikatwa ule mrija, siku zote huwa sehemu ikikatwa ili iweze kuunga, lazima pale inaweza ikaunga ikatengeneza na vibonge bonge au ikawa na makovu pembeni na nini. Kwa hiyo mrija unaweza ukaziba kwa namna fulani. Yeah. Lakini ule mrija mwingine bado unaendelea kupitisha, kwa sababu tunasema viwanda vya mayai viko upande wa kulia na kushoto wa nyonga ile mwanamke. Kwa hiyo hata kama huu mrija mmoja umekatwa, huu mwingine utaendelea kutoa mayai. Ya, isipokuwa anaweza akapata changamoto labda za maumivu kama hivyo. Kama anaona amechukua muda mrefu hajapata ujauzito, ni vizuri afike kwenye vituo mbalimbali vya afya, au kama atakuwa na swali zaidi basi ataniuliza pia baadaye, lakini atasaidiwa kwenye vituo mbalimbali vya afya, anatibiwa, tatizo lake linakaa tu vizuri. Naam, kama mrija uliziba utazibuliwa, au kama homoni zake zilikuwa hazipo vizuri, mambo yanakaa vizuri kabisa. Naam, kwa hiyo haina muda maalum. Ikishatoka tu ile mzunguko ukishakaa vizuri, una uwezekano wa kupata, ila ukiona inapita miaka mingi hujapata, yawezekana ule mrija ukaziba vibaya, tunasema ukapona vibaya, ikatengeneza na makovu ikaziba na ule mrija, au na homoni zako pia zikawa haziko kwenye uwiano sawa, na ndio maana unachelewa muda mrefu.
Okay.
Naam.
Kuna swali hili mwingine anasema eti daktari, mwanamke kabeba mimba, inaonekana kabisa ni ujauzito.
Naam.
Akienda hospitali anaambiwa hakuna mtoto tumboni. Hii imekaje? Anaitwa Andrew.
Asante sana. Yawezekana huo ujauzito wake ndio ni vimbe hizi, kwa sababu kuna vimbe zingine kitaalamu zinaitwa pseudo pregnancy. Manake hizi ni zile ni hizi hizi vimbe, manake ile misuli ile ya kwenye mji wa mimba inakuwa imekua. Kwa kadri inavyoendelea kukua, homoni zake zinakuwa haziko kwenye kiwango sawa, ambayo inampelekea kutokuona hedhi. Hivyo basi kinachotokea nini? Kwa sababu zile vimbe zinaendelea kukua kule ndani. Kwa hiyo kuna homoni moja inaitwa human chorionic gonadotrophin hormone, huwa inazalishwa kwa wingi mtu akiwa mjamzito na akiwa na hizi vimbe. Kwa hiyo ukienda kupima inakuonesha kwamba ni mjamzito, lakini kumbe ujauzito haupo, aidha una vimbe tu.
Okay.
Naam.
Sawa. Hebu tutazamie kwa haraka haraka kidogo madhara ambayo yanaweza akampata mtu ambaye amepata hii changamoto ya uvimbe, lakini pia ambaye yule hajaenda kutazamia, anaziona dalili lakini hajaenda kuangalia.
Asante sana. Katika madhara ambayo mtu anayapata, madhara mengine yanakuwa ni madhara mengine inaambatana kwenye dalili ile ya mimba kutoka mara kwa mara. Hii ni dalili ya mtu akiwa na vimbe kwenye mji wa mimba, yani uterine fibroids. Lakini vile vile yanakuwa ni madhara pia, kwa sababu mtu akiwa na vimbe pia uwezekano wa mimba kutoka mara kwa mara unakuwa ni mkubwa. Madhara mengine ni kwamba mwanamke huyu atashindwa kupata ujauzito. Naam.
Anashindwa kupata ujauzito. Hayo ni katika madhara ambayo wanayapata wanawake wakiwa na matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Lakini madhara mengine ambayo mwanamke huyu anayapata, zile vimbe zikikaa muda mrefu bila kutibiwa, tunasema zinabadilika, zinakuwa kansa. Manake zinatoka kwenye benign zinakuja kwenye malignant tumor. Manake anapata kansa ya kwenye mji wa mimba, zile zile vimbe zinabadilika zinakuwa kansa. Kwa hiyo hayo ni katika madhara makubwa ambayo mwanamke anaweza kuyapata akikaa na matatizo hayo ya vimbe kwa muda mrefu. Naam.
Ni nini ambacho mwanamke anapaswa kufanya ili kuepukana na hii changamoto, lakini kwa huyu ambaye tayari ameshaanza kuziona dalili afanye nini?
Asante sana. Kwanza kabisa anatakiwa afike kwenye vituo mbalimbali vya afya ili aweze kukutana na madaktari, aweze kutibiwa tatizo lake mapema, kwa sababu zile vimbe zikiwa kubwa sana ndo kule huwa zinafanyiwa upasuaji, lakini vile vile anaweza akapewa dawa mbalimbali ikaisha bila upasuaji wowote.
Ndio.
Naam, kwa sababu hata kama zile vimbe kuna baadhi ya dawa fulani mtu anaweza akapewa ikaisha bila upasuaji wowote, lakini vile vile mtu anaweza akafanya upasuaji. Mwingine kama anaogopa kufanya upasuaji, kuna dawa anapewa, vimbe inanyoa inaisha bila upasuaji wowote. Kwa hiyo ni vizuri mtu afike mapema, kama anaona hedhi yake haiko sawa, afike mapema kwenye vituo vya afya, akutane na madaktari, aweze kujitibu mapema kabla haijatengeneza hizo vimbe. Na kama tayari ana vimbe, ana hizo dalili zote za ujauzito, lakini akipima sio mjamzito, au hapati ujauzito, muda mwingi umepita, na ni vizuri afike kwenye vituo mbalimbali vya afya ili aweze kutibiwa tatizo lake mapema.
Benadeta aliweza kuomba mawasiliano akasema yeye ana swali lake, yani personal, aweze akauliza huko redioni.
Naam.
Sasa kama unaweza ukataja mawasiliano kwa mtu mwingine ambaye anaogopa kuuliza swali lake hapa redioni, labda anaweza akakuuliza na ukamfafanulia vizuri, lakini wakati unakwenda kutaja mawasiliano, aliye kwenye line imekuwa ni changamoto kidogo.
Sawa. Naam. Mtandao
Sawa, 0735018440 kama utakuwa na swali kwa dakika hizi mbili ambazo zimesalia, unaweza ukauliza swali lako na daktari akakujibu kabisa. Daktari, karibu tutajie mawasiliano ambayo mtu anaweza akakuuliza swali na ukamwelekeza kwa uzuri kabisa.
Asante sana. Namba zangu kuna ya Voda na Halotel nazitaja zote.
Ndio.
Tukianza Halotel ni 06 29 61 46 13, yaani 0629 61 46 13, au Voda 07 666 98 99 5, yani 07 666 98 99 5.
06 29 61 46 13. Asante sana daktari, nadhani umeweza kutaja mawasiliano yako vizuri. Kama tunaweza tukajibia hapa swali moja ama mawili ambayo watu wameweza kuuliza.
Naam,
Amesema naomba kuuliza, mke wangu ana tatizo la kubadilika kwa hedhi miezi kadhaa, anakuwa inaanza tarehe 3 tena inakuja tarehe 25, tarehe 27, tarehe 28, tarehe 21 mwanzoni mwa mwezi. Tatizo nini? Na je, ninapohusiana naye inakuwa inatoka ujauzito unatoka nje ya kizazi, tatizo ni nini?
asante sana. Asante, asante sana. Kwanza ukiona siku zako mwanamke zinabadilika badilika na haziko kwenye uwiano sawa, tunasema homoni zako haziko kwenye uwiano sawa, maanake una hormonal imbalance. Sasa hapo ni vizuri aidha aweze kufika kwenye vituo mbalimbali vya afya au aweze kuuliza zaidi kupata ufafanuzi ili ijulikane sababu nini ambayo imechochea kupata hizo hormonal imbalance mpaka kupelekea mzunguko wake kubadilika badilika, aidha ni vimbe au ni homoni tu, ili aweze kutibiwa tatizo lake, mambo yanakaa sawa kabisa.
Ndio.
Naam,
Kuna mtu amesema urudie tena hii namba ya Voda
asante sana, asante. Namba ya Voda ni 07 666
07 666 98 99 5.
98 99 5.
Asante sana msikilizaji ambaye umepiga simu yako kupitia 0735018440, lakini pia uliuliza swali kupitia ujumbe mfupi 0766744292 kwa siku ya leo, siku ya Jumapili. Basi nadhani kwenye